Jina naitwa Mhandisi Musa Kaswahili, namwakilisha meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Tuko katika eneo la mzani wa Mikumi. Mzani huu ni moja kati ya mizani mitatu ambayo inasimamiwa na meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Mzani huu wa Mikumi upo katika barabara kuu ya Morogoro Iringa, tunaita Tanzam Highway, takriban kilomita 118 kutoka mjini Morogoro. Mzani huu awali ulisanifiwa kwa ajili ya kubeba magari au kupima magari yanayopita katika barabara hii kwa uelekeo wa Iringa kutokea Morogoro na uelekeo wa anayetoka Iringa anaenda Morogoro. Ni mzani mmoja kwa pande zote mbili. Hapo awali mzani huu ulionekana kwamba unakidhi mahitaji ya wasafirishaji waliokuwepo kwa wakati huo. Lakini baada ya maendeleo mbalimbali ya nchi yetu, kama tunavyofahamu, kupanda kwa uchumi na shughuli mbalimbali za uzalishaji, wasafirishaji wameongezeka kwa kasi kama ambavyo tunaweza tukaona barabarani tunapotembea. Hali hiyo imepelekea mzani huu wa Mikumi ukaonekana kwamba hautoshelezi mahitaji ya kupima magari kwa wingi uliopo kwa sasa. Serikali ikaliona hilo na ikatoa agizo kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ikamwelekeza mtendaji mkuu wa wakala ya barabara nchini TANROADS, ambaye ndiye msimamizi mkuu wa barabara hizi ambazo ziko chini ya TANROADS, ili aweze kufanya maboresho katika mzani huu ili kuendana na mahitaji yaliyopo sasa. Maboresho haya ni pamoja na kufanya namna ya kuchuja haya magari yanayopimwa katika mzani huu wa zamani ambao upo upande wa kushoto kama unatokea Iringa. Kwa hiyo kutakuwa na sensa ambazo zitatoa kiashiria cha uzito wa gari husika. Kiashiria hicho kitaonyesha kwamba hili gari halina dalili yoyote ya kuzidi. Kwa hiyo litaendelea na safari moja kwa moja, halitaweza kupita katika mzani huu ambao upo. Lakini lile ambalo litaonyeshwa kiashiria cha uzito kwamba huenda limezidi, linalazimika kuingia kwenye mzani kwa ajili ya kuhakiki. Pale litapimwa kwenye mzani ambao ni fixed na kuonyesha taarifa zake kwa usahihi kwamba limezidi, na kama limezidi basi watatozwa faini na kuelekezwa namna ya kupanga mzigo ili waweze kuendelea na safari, na kama hajazidi basi ataendelea na safari kama kawaida. Kwa hiyo tunaongeza upande huu viashiria, kwa lugha ya kitaalamu tunasema sensa, ambayo eneo hili tupo. Kwa hiyo zitawekwa sensa ambazo zimekaa, ukiangalia ziko staggered kwa maana ya upande mmoja wa tairi na upande mwingine wa tairi ambao utaonyesha. Na kibanda hiki tunachokiona hapa ni control ya hizi sensa. Kwa hiyo lazima ziwe na mawasiliano ya eneo hili. Sambamba na hilo, baada ya kuboresha upande wa Iringa kuelekea Morogoro, pia tutaongeza mzani wa upande wa kutokea Morogoro kwenda Iringa, ambao nao ni mzani ambao haukuwepo kabisa. Kwa hiyo utawekwa mzani mpya, lakini pia nao utawekewa hizi sensa ambazo zitafanya kazi hiyo ya kuchuja magari na kufanya yale ambayo hayana ulazima yaendelee na safari bila kuathiri msongamano. Katika mradi huu tuna kampuni inayotekeleza mradi huu ambayo ni kampuni inaitwa CGI Contractors ya Morogoro. Ni kampuni ya kizalendo ambayo ilipewa kazi hii mwezi Februari na inatarajia kukamilisha tarehe 30 Septemba. Lakini mkataba huu wenye jumla ya Tanzania shilingi bilioni 1.9 unajumuisha pia maboresho katika eneo la mzani wa Mikese katika uelekeo wa Dar es Salaam ukiwa unatokea Morogoro. Napo hapakuwa na hii wimu ya kuchuja magari. Kwa hiyo mkataba huu utajumuisha pia maboresho katika eneo hilo. Sisi wasimamizi wa wakala ya barabara mkoa wa Morogoro Tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa karibu na wananchi, kwa kuendelea kutenga fedha na kuleta kwa ajili ya matengenezo yenye maeneo kama haya ili kuondokana na changamoto ambazo zinawakabili wananchi. Kwa sababu lengo la upimaji wa magari ni kucontrol uzito wa magari yanayopita katika barabara hii ili barabara zetu ziweze kudumu. Lakini control hiyo haimaanishi kwamba tutengeneze tatizo kwa wananchi au wasafirishaji. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuboresha ili huduma ya kucontrol uzito wa magari kama ilivyokusudiwa iweze kufanyika, lakini shughuli zingine za usafirishaji ziendelee bila kuathiri au kuleta msongamano katika eneo hili. Lakini pia nitoe wito kwa wananchi ambao wanaoshughulika na barabara hizi wakiwemo wasafirishaji waweze kutoa ushirikiano na waweze kutusaidia kutunza na kulinda barabara zetu, kwa sababu wakala na serikali kupitia Wizara ya Ujenzi hatujivunii kuwa na tozo nyingi katika mizani, kwa sababu lengo tunahitaji kuondosha magari ambayo yana uzito mkubwa, ili lengo tuweze kulinda barabara zetu hizi ambazo tunazijenga kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunavyochaji zile gharama za mtu aliyezidisha hazina maana kwamba uharibifu aliouzalisha zinaweza kukava. Ni taarifa tu na tahadhari, ili waweze watu kufuata na kutii sheria, waweze kupima mizigo yao wanavyotoka, wanavyoanza safari zao, ili waweze kulinda miundombinu hii ambayo imetengenezwa kwa gharama kubwa. Na pia tuchukue jukumu la kila mmoja kujua kwamba barabara hizi tumezijenga wenyewe kwa sababu ni kodi zetu, ni kodi za wananchi. Kwa hiyo tuwe na uchungu nazo. Na tukitaka tufahamu kwamba barabara hizi ni za muhimu, zinatakiwa zilindwe, zidumu vizazi na vizazi, tunaweza kuchukulia kwamba barabara hii ingekuwa labda inaenda moja kwa moja nyumbani kwako au nyumbani kwangu. Sasa tupate picha kwamba barabara kama imeharibika, maana yake shughuli za usafirishaji zitakwama kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo kwa sababu inaelekea nyumbani kwangu, maana yake mimi nitakosa au wewe utakosa huduma muhimu, kwa sababu magari haya yamebeba bidhaa mbalimbali ambazo tunatumia kila siku. Kuna bidhaa za mashule kwa ajili ya mashule, lakini kuna bidhaa za mazahanati ambapo ni zahanati ambayo pengine wamebeba madawa ambayo wewe ndio utaenda kutibiwa pale. Kwa hiyo barabara hii ikiharibika utakosa hizo huduma. Lakini tunasafirisha mazao ambavyo ndio vyakula vyetu vya kila siku. Kwa hiyo na huduma zinginezo yanabeba vipuli mbalimbali za viwanda. Tuna kiwanda cha Kilombero kwa ajili ya uzalishaji wa sukari. Kwa hiyo tuilinde miundombinu hii tukijua kwamba ni sehemu yetu, tunawajibika kuilinda, tumeijenga kwa hela zetu wenyewe. Mradi huu ulianza mwezi Februari mwaka 2023 na unatarajia kukamilika ifikapo tarehe 30 Septemba mwaka 2023 kwa maeneo yote, eneo la Mikumi na eneo la Mikese. Na mradi huu kwa ujumla wake umefikia 80%. Naweza kusema ni zaidi ya 80% kwa sababu inajumuisha vitu vingi vidogo vidogo. Kwa hiyo kazi ambayo mpaka sasa tunayo ripoti imefikia 80%, lakini mkandarasi anaendelea na kazi. Na kwa mujibu wa muda tuliobakiwa nao na spidi ya mkandarasi aliyo nayo na hatua tuliofikia, mkandarasi anaweza kumaliza ndani ya huo muda uliobaki bila wasiwasi.
Kwa majina anaitwa Anton Michael, ni mzaliwa wa hapa Mikumi. Kwanza tunafurahi uongozi wa serikali ya Mama Samia unaendelea kutuboreshea mizani hapa. Changamoto kubwa kiukweli ilikuwa ni upande wa foreni, ilikuwa inaweza kuanzia asubuhi mpaka jioni, foreni hapa ilikuwa ni ya hatari. Lakini kwa sasa hivi kiukweli tunamshukuru Mungu, wanatuboreshea sensa, mizani ya sensa, na kwa sasa hivi hapa wanatuboreshea mzani mwingine hapa. Nafikiri foreni itakuwa ndio bye bye. Tunashukuru sana kiukweli.
Mimi naitwa Vincent Mkimbila, ni mkazi wa Dar es Salaam, natoka Dar es Salaam naenda Tunduma. Kwa changamoto tunazokutana nazo barabarani kupitia mzani, mimi nashukuru sana kama mzani tutakuwa tunajenga kama tunavyojenga huu. Maana waga tunakaa sana foleni sometimes mpaka masaa 4, 5. Lakini kwa saa hizi naona mzani unajengwa hapa Mikumi, tunashukuru sana kwamba tutakuwa tunafika tu hapa na kupima na mzani na kuondoka, tutaenda kwa wakati safari zetu.
Kwa majina naitwa Ismaili Madunda, ni dereva Coal Haulage. Kwa changamoto ninazopata kupitia mzani huu, kama hapa mimi nimekaa zaidi ya lisali moja sasa hizi nafika. Toka nimefika hapa nimekaa lisali moja. Na nashukuru sasa hizi naona wanajenga hapo upande wa pili, na hisi itakuwa itasaidia sana, maana ni changamoto, mzani ulikuwa mmoja, sasa hizi itakuwa miwili. Nashukuru katika hilo. Matarajio yangu katika kukamilika mzani huu utakuwa hamna foleni, yani kama cha kwanza foleni itakuwepo hamna, maana si wanajenga ile sensa. Utakuwa mzani utakuwa wa sensa. Maana wengine hapa haina haja kuingia, tukishapita kwenye sensa hiyo unapita tu juu kwa juu. Sasa na kutokana sasa hizi sensa hizi kama huku sensa ilikufa, naona wanarekebisha, wakisharekebisha itakuwa fresh.